Mtazamaji wa JKU Habari Online TV, kama tulivyokuahidi kwamba tutakuwa tunakupa taarifa mbalimbali na shughuli mbalimbali zinazofanywa na Jeshi la Kujenga Uchumi ama JKU hapa visiwani Zanzibar. Na hapa tupo katika mradi wa ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe, ambapo mradi huu mkubwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa chini ya Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye yeye amekabidhi mradi huu wa ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe katika Jeshi la Kujenga Uchumi. Na tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi likiendelea na hatua za utekelezaji katika mradi huu wa ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe. Tuliwahi kukuonyesha hatua za awali zilizofanyika za ufungaji wa nondo ya zege ya awali, lakini utiaji wa zege ya awali, lakini sasa tupo katika hatua ya nguzo ambazo zitaenda kusimamisha jamvi la kwanza katika hatua ya kwenda juu ndani ya soko hili. Na tumeweza kuona afandi wetu mkuu wa JKU, Afandi Kanal Makame Abdallah Daima, akiwa kwa ukaribu zaidi kuhakikisha kwamba mradi huu unaendelea katika hatua ile ambayo inahitajika na spidi ya kasi zaidi. Tukumbuke kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi majukumu yake makubwa ni malezi ya vijana, ujenzi wa taifa, ambao wao hupata fursa ya kujifunza vitu mbalimbali, na tumeweza kuona vijana wetu hawa wakipata fursa ya kujifunza masuala mazima ya ufundi ikiwa ni sehemu ya mafunzo yao hapa, lakini watakapomaliza wataweza kuondoka na ujuzi. Tumeweza kuona hatua hii ya zege inaenda kuisha punde hivi, lakini pia hatua ya uanzaji wa ama hatua ya uendelezaji wa jamvi la awali ambalo litaenda kutengenezwa. Tumeona kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi linavyoendelea kutekeleza mradi huu. Kama tulivyokuahidi kwamba tutahakikisha kwamba tunakuonyesha kila hatua ambayo Jeshi la Kujenga Uchumi inaenda kutekeleza katika ujenzi huu wa soko la Mwanakwerekwe. Na wananchi wengi wamekuwa na hamu kubwa ya kuona harakati zinazofanywa ndani ya soko hili la Mwanakwerekwe, tukikumbuka kwamba soko hili la Mwanakwerekwe ambalo limekabidhiwa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU limeweza kutekelezwa kwa hatua kubwa sana, na wananchi wategemee makubwa kuhakikisha kwamba soko hili linajengwa katika hatua ya ubora, lakini katika muda uliowekwa maalum na serikali. Na tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutupa fursa wana JKU katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi mbalimbali, na tuone kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi lina miradi mbalimbali ambayo kweli imetekeleza na kwa uzuri na kiasi ambacho serikali imeridhika na miradi hiyo. Kwa mfano, tumetengeneza viwanja vya matumbaku, viwanja vile vya michezo vimetengenezwa kwa ubora uliokuwa mzuri zaidi, lakini ujenzi wa madarasa kwa takriban madarasa 158 katika mkoa wa Mjini Magharibi, Jeshi la Kujenga Uchumi limetekeleza kwa 100%, mbali na masoko ya wajasiriamali ambayo yapo katika mkoa huu. Si hivyo tu, kwa upande wa Pemba, mkoa wa Kusini, masoko yote ya mkoa wa Kusini Pemba yametengenezwa na Jeshi la Kujenga Uchumi. Hii ni kuonyesha kwamba JKU inatekeleza kwa kiasi kikubwa miradi mikubwa inayopewa na viongozi wetu wakuu wa kitaifa. Kwa mfano, tumeweza kuona soko la Kipitacho kule mkoani Pemba limetengenezwa kwa ujasiri mkubwa, lakini kwa ubora uliohitajika. Lakini angalia mradi huu mkubwa wa ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe unavyoenda kwa spidi, na yote haya ni kwa juhudi za uongozi mzima wa Jeshi la Kujenga Uchumi, hasa mkuu wetu wa Jeshi la Kujenga Uchumi. Tunamuona kila wakati akiwepo katika saiti hii kuhakikisha kwamba eneo hili linaenda kwa spidi na kwa ubora uliohitajika. Sasa hivi tupo katika hatua ya ujenzi wa ukuta wa pembeni ambao huu utaenda kujenga soko letu katika kubainisha hatua ya nje na ndani, lakini tuko katika level ya chini ya soko hili ambalo litaenda kuwa na matabaka tofauti. Hapa tulipo tupo katika tabaka la chini ambalo Jeshi la Kujenga Uchumi bado linahakikisha kwamba linatengeneza ukuta ambao uko imara na ule unaohitajika katika soko hili la Mwanakwerekwe. Endelea kutufuatilia, lakini pia tutakujulisha hatua mbalimbali zinazoendelea kufanyika katika maeneo haya ya ujenzi huu wa soko hili la Mwanakwerekwe. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu. Asante sana.